Imefikia dakika za lala salama. Nafikiri Orogo, kuna maswala ulikuwa unamalizia, alafu nipate kauli za daktari Nima na naam, maswala ya kisiasa, yeah,
Ulikuwa umeniuliza kama hizi kwa ni masuala ya kisiasa ama ni ya usalama, kwamba na nilikuwa nimekujibu nikasema kwamba ile mwanya ilitoka baada ya kuimpeach the former deputy president na kura ya Central Kenya kwenda. Na jana uliona kwamba naibu wa rais ambaye alikuwa kitambo alikuwa anasema kwamba watazindua ile gari nyingine na kusema kwamba rais hapati kura Central Kenya.
katika eneo la Mlimani.
So lazima kukuwe na alternative, na kwamba alternative naona kwamba ilikuwa ni Northeastern na si Northeastern pekee. Ndio maana kwamba nilikuwa nasema ile jambo, ile tangazo alikuwa amesema ni kwamba ukiangalia news throughout the week utaona kwamba kuna wengine pia wamesema kwamba kama ulitoa hii Northeastern, hata huku kwetu lazima utoe. Na taenda pale aseme kwamba niliahidi kwamba hii kitu itolewe Northeastern na nimekuja hapa Trans Nzoia, nimekuja hapa Western Kenya, Busia pia kufanya nini? Kutoa vikwazo kama hizi. So utaona kwamba ni jambo la campaign kwamba imeendelea na kwamba watu wa Northeastern wanahisi kwamba amefulfill certain promises. Kuna wengine kwamba wamesema kwamba venye ataenda atakuwa amesema zile matamshi ya kufulfill certain promises, na ni jambo la kisiasa. Na kumalizia, nilikuwa nasema kwamba ulidokezea kwamba hata kuna raia wengine wa kigeni wanafanya uhalifu katika nchi. Kulikuwa umesema kuna Nigerians kwamba wamepatikana wanafanya ni walanguzi wa dawa za kulevya. Niseme kwamba si wote, lakini ile ambao wamepatikana,
Na nafikiri miaka 2 hivi na kitu kulikuwa na msako mkubwa sana
tumeona kwamba kuna kwamba mambo ya femicide kwamba wamekuwa accused kwa maneno ya femicide. Watu kutoka Demokrasia, Republic of Congo, kuna wengine kwamba wamesema kwamba kuna zile fake gold zimepatikana hapa na pale. So tulikuwa tunauliza kwa nini ikuwe tu tunazingatia raia wa nchi fulani ama watu ambao wako wanatoka eneo fulani.
sehemu fulani, asili ya Kisomali.
Ni kwamba nilikuwa nimesema kwamba ukiangalia kwamba wakati ambapo sasa hivi inapatikana ni kwamba kuna zile hisia Wakenya wamesema kwamba ukitoa vetting, na ni mzuri kwamba umefafanua kwamba si vetting yote. Ukitoa vetting kwamba raia walikuwa nakubali kwamba ni kama vetting yote imetolewa. Lakini Nimrod amesema kwamba lazima kukuwe na elimu kwamba serikali ionyeshe kwamba kunakuwa na elimisha jamii kwamba haikuwa vetting imetolewa, kwamba kuna aspect fulani za hizi vetting zimetolewa na imetolewa na jinsi fulani. So hiyo ni kuhakikisha kwamba tusiache mambo ya xenophobia itatoka, tusiachilie hivi kwamba Wakenya wataona kwa nini ethnic fulani kwamba umekuwa favored na wengine wanakuwa, so itatoa maneno fulani mingi sana.
Naam. Daktari, nitakuja kwako kwa kumalizia, lakini Nima, pengine tuzungumzie katika masuala ya kijamii. Nafasi hii, fursa hii inasaidia haswa watu katika jamii ambao hawajihusishi sana na masuala ya huduma kutoka kwa serikali na taifa kwa ujumla. Kina mama ambao wamejifungua katika maeneo ya mashinani, ndio ni watu wahamiaji na kadhalika, lakini hawatilii maanani umuhimu wa watoto kupata cheti cha kuzaliwa na hatimaye baadaye siku za usoni kitambulisho. Hamasisho litolewe namna gani? Maana sasa tunazungumzia rasilimali. Ikiwa serikali haitaweka hizi rasilimali, itakuwa basi ni kazi ya bure kwa hatua kama hii ambayo ameitoa rais.
Kweli kabisa, asante Nimrod. Ni ukweli kabisa, manake wamama wetu wengi ambao wako vichakani wanaona historical injustices ambayo tumepitia na mashida ambayo tumepitia ya kupata kitambulisho katika hii nchi, basi anaona hakuna haja tena ya kuenda kujisumbua, manake lazima achunge ngamia, lazima alishe watoto, unanielewa. Lakini sasa hivi tunataka serikali ifanye education about whatever that is going on right now na the rights that we have gotten for the first time in history. Tunataka serikali kama kuna immigration officers ambayo wataandikwa waongezewe wengine, kama ni security officers waongezewe zaidi, manake sasa lazima tukue very strict on the borders na watu ambayo wataingia katika nchi yetu. Na pia tunataka vijana ambao sasa hivi wako professionals kama Burhanuddin, sisi wenyewe tujitolee, tuende tueleze mama, saa hii uko na opportunity ya kupata identification card, na rais ambaye ametupatia hii opportunity ni Daktari William Samoei Ruto. Ameondoa machungu ambayo tulikuwa naye miaka na mikaka ambayo watu wetu wameumia sana, na Tuko na mashida mingi kama watu wa Wagalla Massacre waliuliwa na serikali ya Moi, hawakupatiwa compensation. Mashida ziko mingi, lakini shida ya kwanza kabisa ambayo itatatua mambo mingi ni sisi kukuwa na identification card, kitambulisho, tujulikane sisi ni Wakenya rasmi, na we will have the opportunity to make decisions. We have a plan as a jamii, tuko na plan yetu, na the president amedeliver manifesto. Hata kama watu ya Northern hawajampigia kura, aliweka hiyo siasa ya chuki, ya kutenganisha na ya ukabila kando, na akasema mimi nilikuja hapa nikaahidi watu watapata ID na sasa hivi nitadeliver.
Na utekeleze. Na.
Sasa hii amedeliver, na ni sisi kama jamii tutakumbuka, hatuwezi sahau kitendo ambacho Daktari William Samoei Ruto ametufanyia.
Asante.
Na nataka kukosoa ndugu yangu hapa, alisema alileta mada ya siasa. Kwa nini ikawa miaka yote iliyopita barabara zilikuwa zinajengwa Mount Kenya, huko Nyeri zilikuwa zinajengwa Thika, watu walikuwa wanapata scholarships, walikuwa wanapata kila kitu ambacho walikuwa wanataka katika huduma ambacho walikuwa wanataka katika hii serikali, I mean serikali ya Kenya. Lakini saa hii kitu kimoja tu watu ya Northeastern walipata kitu hii moja, wana complain.
Siasa Nima, asante sana Nima. Asante. Wacha nimpe nafasi Burhanuddin. Nafikiri nafasi nzuri hasa kwa vijana, kwa sababu kukosa kitambulisho kinakuzuia kama wananchi kutekeleza mambo mengi, sio tu kupata kazi, sio tu katika utetezi wa masuala ya kijamii, sio katika masuala ya urathi. Kwa mfano mke akaondokewa na mume wake na anahitaji kupata mali fulani na kadhalika. Bila shaka huu ni mwanya mzuri sana, watu wautumie namna gani, hasa kutoka hizi sehemu za kaskazini?
Naam, huu ni mwanya kwa wale wananchi walikuwa na haki ya kupata kitambulisho, lakini kwa sababu ya system ya ile ubaguzi ilikuwa sasa wanaweza kuendea na kuzipata. Na nataka kusema hivi, kuna rais aliongea zamani akasema hao watu wakuwe vetted, na mwingine akakuja akaongea vile vile tu, ule mwingine aliongea bila kuandika chochote, hii pia itolewe. Mara ya kwanza hii ilikuwa kauli ya rais fulani, na sasa ni kauli ya rais mwingine kupinga. Lakini sheria ipo. Na nashangaa sana Mkenya mwenye ameenda shule amesoma hadi unaanza kujishuku, unauliza kwani mtu shule zingine wanafunza nini? Sheria ipo kwa katiba, Registrations of Persons Act. Actually ni mojawapo ya sheria haijawahi badilika tangu ukoloni, tangu na katiba mpya imeretain vile ilivyo. Hiyo sheria ukisoma lazima mtu ajidhibitishe. Kenya imeondolewa ni ile rais fulani alisema hao watu wanatupiga vita nini nini, finya wao. Huyu mwingine akasema hamtabaguliwa tena. Hayo vijana nawahamasisha sana waende katika vituo, wajue mambo imebadilika, wasikuwe na ile wasiwasi na ubaguzi na kuitishwa pesa kama zamani ati oh, mimi nakuja na kutoa vetting, leta pesa fulani. Hayo mambo yamekwisha, na tunashukuru rais vile mwenzangu alisema.
Asante. Asante.
Na unajua ukitolewa kidonda lazima ushukuru daktari, na tunashukuru Daktari William Samoei Ruto.
Haya, sawa. Asante. Daktari Makanga, nafikiri fursa ya mwisho kumalizia tu.
Asante sana. Nasema pole sana kwa watu wa Northeastern kwa kufanyiwa dhuluma na wafanyikazi wa serikali, kwa sababu hao ndio wamechoma na wamechoma mbaya sana. Sasa ni jambo ambalo naambia PS wa Internal Security ya kwamba bwana, usilale bwana, sasa umepewa kazi, kazi kwako, hakikisha ya kwamba kitu cha kwanza uko na wataalamu wa mambo ya usalama.
Kazi kubwa kwake.
Kama umeshindwa na kazi unipatie, nitakusaidia. Tujaribu tuhakikishe kwamba tumepeana rais risk assessment ya Northeastern Province na mahali pengine ili wafanyiwe haki yao. Lakini kabla ya hiyo, vile mwenzangu amesema ya kwamba lazima tukue na resources. Tuseme ya kwamba mambo ya vetting inakuja kufanyika vile imeandikwa kwa sheria, lakini unapata wale watu wa immigration ni wale wale, wale watu wa vipande ni wale wale. Tukienda namna hiyo utapata ya kwamba tunarudi pale mahali ya kuongana, tunarudi pale mahali ambapo hawa watu wanalia kwamba wamefanyiwa dhuluma. Jambo la pili ni ningeambia serikali ya kwamba mambo ya vetting imeandikwa katika sheria.
Nikitaka kutafuta kipande niende Mombasa, ni lazima mpaka niulize baba yangu ni wapi nitoe birth certificate, na hakuna mahali serikali nitakana ilegeze hata kidogo. Tukase kukasa, kwa sababu tusipokaza na ikuze ijulikane kiulimwengu ya kwamba tunapeana vipande kwa njia ya kichini chini, tunapeana passport kwa njia ya kichini chini, itakuwa ni ngumu sana kupewa visas huko UK, US, kila mahali utaona ya kwamba Mkenya anakandamizwa kwa sababu system zetu zinaonekana kwamba kiulimwengu ziko chini sana ama ziko legevu.
Zina ulegevu fulani
Jambo la mwisho naambia dada zangu, now that mmepewa, mnamshukuru rais, mmepewa nafasi sasa, nyinyi nanyi msaidie serikali kuhakikisha ya kwamba vile mwenzangu amesema, shida ya Wakenya ni kitu kimoja tu. Hawaogopi Wasomali. Hawa hawana shida na Wasomali. Wasomali hao tuko nao, ni marafiki zetu, tunakaa nao, tunafanya nao biashara. Wako shida na Wasomali wa kutoka Somalia.
ambao ni wahalifu.
Hao ndio hasa hao wale wahalifu sana sana. Hao ndio Wakenya wako na shida nao sana. So wanaogopa tu ya kwamba wao mwanya ukifunguliwa nywi, jamaa watasema haleluya.
Asante.
Tumekuwa tukingoja kuja Kenya kwa sababu mimi nilienda Somali, nimeenda Mogadishu, nimetembea Mogadishu. Ndugu yangu kule mambo ni magumu. Mambo ni magumu sana.
Asante sana.
Mtu akipata nafasi kidogo tu ya kupata kipande ya Kenya, my friend, watakuja kama mvua.
Itakuwa balaa. Shukran. Asante sana. Nima, naona tushamaliza, muda ushakwisha.
Na kwamba
Tafadhali, tafadhali
Mwisha muda.
nataka ni
Na hata shazima sauti. Nasema asante Daniel Orogo, Daktari Enoch Makanga, dada yetu Nima Sheikh na vile vile Burhanuddin Simba. Nasema asante sana kwa kuja kwetu kutusaidia katika mada hii. Mtazamaji, natumai umenufaika. Tunasema asante hadi wakati mwingine. Kwaheri.